Habari za wakati huu ikiwa ni Ijumaa Kuu ya Machi 25, 2016. Karibu katika Habari Clouds. Tunaangazia habari Tanzania, mwewe, habari kimataifa na viwanjani. Godfrey Kusolwa, karibu.
Wewe ni Mtanzania wa kisasa unayehitaji kwenda na muda. Kwa kuwa una mambo mengi ya kufanya, Habari Clouds ni chombo sahihi kitachokupa taarifa za kina.
Habari Tanzania, swala kubwa ni wakati wa Kristo kote nchini wakiungana na wenzao kote ulimwenguni kuadhimisha siku ya Ijumaa Kuu. Ushauri umetolewa kwao kujifunza kusamehe ili kuepuka migogoro inayoweza kuhatarisha amani kuanzia ngazi ya familia. Ntibashima Edward ameangazia taarifa inayosomwa na Sofia Kesi.
Mavazi yenye rangi nyeusi yametawala katika madhehebu mbalimbali ya Kikristo, ikiwa ni ishara ya kuadhimisha kufa na kuzikwa kwa Yesu Kristo. Nyimbo zinazopigwa kwa vyombo vitupu zikiashiria hali hiyo zinapenya kwenye masikio ya waumini. Katika kumbukumbu ya siku ya Ijumaa kunako kuta za mji wa Yerusalem, ilisikika sauti ya Yesu Kristo ikitoa ujumbe wa watu kusameheana.
Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui wanalofanya.
Maneno hayo ndio ujumbe ambao umezingatiwa na waumini kote nchini na kwingineko ulimwenguni katika kuadhimisha sikukuu hii. Mchungaji kiongozi wa KKKT Mashariki ya Pwani, usharika wa Msasani, Elgard Oltesh Metili anafafanua zaidi.
Mtu mmoja aliyejeruhiwa, huyo aliyejeruhiwa mtu mmoja, inaunganika wanakuwa wawili. Ukisikia machafuko yametokea, nchi zimegombana, watu wameuawa, alianza na mtu mmoja aliyojeruhiwa na ikashindwa kutunzika. Lakini msamaha, Yesu anatufundisha msamaha. Hata kwenye mateso yake wakati yuko msalabani alisema, Baba wasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Ndilo jambo tunalopaswa kufanya sisi kama wanadamu.
Kauli inaungwa mkono na waumini mbalimbali jijini Dar es Salaam.
Mambo ya kuzingatia kwa kweli ni kufunga, kuwa na moyo wa huruma, kuwa mtu wa toba, na pia tunaelekezwa tusile nyama siku ya leo.
Tunaamini siku hii ndiyo Bwana wetu Yesu Kristo kwa kufa pale msalabani aliweza kutukomboa wanadamu wote bila kujali una hali gani na uko namna gani, hata kama ni mzambi wa kupindukia.
Kumbukumbu kubwa ambayo Wakristo duniani wanabaki nayo mioyoni mwao, hasa leo hii ikiwa ni siku ya Ijumaa Kuu, ni mateso ya Bwana wao Yesu Kristo, wakikumbuka kuteswa hadi kifo chake.
Tunakusikitikia Bwana, tunakulilia. Kunywa haya, kunywa, kunywa Bwana.
Enyi akina mama wa Yerusalemu, msinililie mimi, ila lieni kwa ajili yenu wenyewe na kwa ajili ya watoto wenu. Kwa maana kama watu watautendea mti mbichi namna hii, itakuwaje kwa mti mkavu?
Mungu na akusaidie, tunakuombea.
Ikumbukwe kuwa Ijumaa Kuu ni sehemu ya siku tatu kuu za Pasaka zinazoadhimisha mateso ya kifo cha Yesu Kristo, kuzikwa kaburini na hatimaye kufufuka katika wafu.
Na Ijumaa Kuu ya msamaha, Baba tusamehe, hatujui tulitendalo. Lakini wakati huo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ametumia siku hii ya Ijumaa Kuu kwenda kupata baraka kwa Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali. Asia Matona anakuja na taarifa inayoeleza zaidi.
Hakika pale unapofanya jambo huku ukiongozwa na baraka za Mwenyezi Mungu, ni wazi kuwa utabarikiwa hekima na kushadiishwa kupewa nguvu za kufanikiwa, huku kila milango ya riziki ikifunguka na kupewa wepesi na uwazi. Katika kulijua hilo ndipo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alipoamua kufanya ziara ya kwenda kwa viongozi wa dini kwa kujua mamlaka walionayo viongozi hao na kutaka baraka zao.
Shauku yangu kufika kwa mufti wangu ni kutambua ya kwamba hakuna mamlaka unaweza kuipata nje ya mikono ya Mungu, na viongozi hawa ndio ambao Mungu amewapa kibali cha kutuongoza. Upande wa serikali watu wanatii kwa mujibu wa sheria, Na asipotii sheria anaona hukumu yake. Lakini upande wa imani tunatii kwa imani. Kwa hiyo Watanzania wengi na wana Dar es Salaam wengi wana nafasi nzuri zaidi ya kuwasikiliza viongozi wa dini kuliko viongozi wa serikali. Maana yake ni nini? Hata sisi viongozi wa serikali ni waumini tunaosikiliza viongozi wetu wa dini.
Mufti Mkuu akabainisha kuwa viongozi wa dini wako kwa ajili ya wananchi na viongozi wote kwa ujumla, na wala wasihofie kwenda kuchota hekima zao wanapofikwa na jambo.
Serikali isiwaache viongozi wa dini katika kuwashirikisha katika mambo, kwa sababu sisi tuna jamii katika maeneo yetu, na kule tutaka tuwalinganie, si tuwaambie maneno mbalimbali, tuwaambie juu ya umuhimu wa uadilifu, juu ya umuhimu wa kufanya kazi, juu ya umuhimu, juu ya umuhimu, juu ya umuhimu, tueleze. Na sasa serikali itunge mkono.
Naye Shehe Mkuu mkoa wa Dar es Salaam akampongeza Makonda kwa kuanza na viongozi, kisha akamtabiria kheri katika uongozi wake.
Na inawezekana kabisa Dar es Salaam yale yote ambayo tunayaona kwamba ni kero, Makonda akayaondosha. Sisi kama kamati ya amani katika shughuli yetu tulimpa zawadi mbili Mheshimiwa Makonda. Kwanza tulimpa Biblia, tukiamini yeye ni Mkristo ambaye anaamini Biblia hiyo, afanye kazi akimtanguliza Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tulimpa ufagio. Tulimpa ufagio kwa maana ya kufagia jiji la Dar es Salaam liwe safi, lakini afagie ubadhirifu.
Baada ya hapo, Mufti Mkuu akaamua kuongoza dua ili kuweka uwepo wa Mwenyezi Mungu karibu.
Na kuomba Mwenyezi Mungu mjalie apendwe na wale ambao wanaijua haki na wale ambao wanaona uadilifu ndio jambo la kulinganiwa, na umjalie, umwepushie mabalaa, umwepushie hasadi, umwepushie jicho, umwepushie madhara, umwepushie kila mwenye dhamiri mbaya za kutaka kumkwamisha asiweze kutimiza malengo aliyoyapanga.
Wakati huo huo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amewataka watendaji wa manispaa zote jijini humo kuacha kufanya kazi kwa mazoea kwa kusubiri tu agizo kutoka ngazi za juu na kusababisha miradi mbalimbali kukwama. Ili kujua rai hiyo ametoa wapi, ungana na taarifa hii ifuatayo.
Wajawazito wengi wanaelezwa kujifungua njiani na wengine kupoteza maisha wakati wakipelekwa katika hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Hiyo ni kutokana na ubovu wa barabara iliyoko eneo la Mwananyamala kwa Kopa ambayo hutumiwa kupeleka wagonjwa katika hospitali hiyo. Tayari jicho la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda limeangazia eneo hilo na kutoa siku 14 kwa watendaji wa manispaa ya Kinondoni kuhakikisha inatengenezwa, na sasa inatia matumaini.
Barabara hizi ni miongoni mwa barabara ambazo wananchi wa kawaida kabisa wanazitumia, lakini mateso yake ni makubwa na wao ndio wachangiaji wakubwa wa pato la taifa. Sasa mashimo haya si tu kwamba yalikuwa yanamchelewesha mtu kwenda hospitalini, lakini pia yameweza kusababisha mpaka mauti ya watu.
Msimamizi wa ujenzi wa barabara hiyo Mhandisi George Ngaloma akaomba ushirikiano kutoka kwa wakazi wa eneo hilo.
Changamoto ambazo tunazipata hapa, tunaomba tupe ushirikiano kama hivi tunavyofunga hizi barabara, basi waheshimu hizi alama tulizoziweka ili tuweze kufanya kazi yetu kwa uhuru na tuweze kufikia malengo yetu.
Kabla kuanza kwa ujenzi wa barabara hiyo, hali ilikuwa hivi.
Mvua ikinyesha
Yaani kwanza mvua ikinyesha shimo ama gari, yani barabara kwa sababu tayari ishaharibika. Kama nilivyosema kwamba sijui kwamba kwa nini ikinyesha mvua barabara inakuwa kero kwa mashimo mengi. Labda chini ya kiwango au kwamba vipi, na inafikia tu hapa hata mtu ajifungue ndani ya gari.
Kukamilika kwa barabara hiyo kutawawezesha wakazi wanaoitegemea kufika kwa urahisi katika hospitali ya Mwananyamala na kupatiwa huduma.
Your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty and the moonlight.
Naam, habari Tanzania inaangazia sasa wakazi wa mikoa ya Geita, Mwanza na Shinyanga. Hii ni mikoa ya kanda ya Ziwa, wameombwa kujitokeza kushiriki tamasha la Pasaka linalokwenda katika mikoa yao ili kumtukuza Bwana kupitia nyimbo na mapambio kutoka kwa waimbaji mbalimbali wa Injili. Saleh Masudi anakuja na undani wa taarifa kamili.
Zikiwa zimebaki siku mbili waumini wa dini ya Kikristo waungane kusherehekea siku ya kufufuka kutoka katika wafu Bwana wao Yesu Kristo, waandaji wa tamasha la Pasaka wametoa wito kwa wakazi wa Geita, Mwanza na Kahama kujitokeza kuhudhuria tamasha hilo. Akizungumza na Clouds Habari kuhusiana na maandalizi ya tamasha hilo, Mkurugenzi wa Msama Promotion ambao ndio waandaaji, Alex Msama, amesema licha ya kusaidia jamii zenye uhitaji, pia litakuwa jukwaa la kuwakutanisha wanafamilia na kutafakari yanayompendeza Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo nataka niwaambie wakazi wa Kahama, wakazi wa Mwanza, wakazi wa Geita waje wajiandae kupata tamasha zuri, tamasha ambayo tumeliandaa ya kutosha. Ni wakati mzuri kukusanya familia yako kuja kusherehekea kwa pamoja tamasha la Pasaka. Siku ya sikukuu ni siku ya kwa pamoja kwa familia.
Kuhusu waimbaji watakaohudhuria tamasha hilo ambao kwa mwaka huu litaadhimishwa katika mikoa ya kanda ya Ziwa, Msama amesema
wako waimbaji mbalimbali, Rose Muhando, Boniface Mwaitege, Jennifer Mgendi, Solomon Mukubwa, Anastasia Mukabwa, Faustin Munishi ambaye wengi wanamfahamu Faustin Munishi ambaye kama mnavyojua ana kibao chake kile ambacho alikuwa anakiimba Marebo hajaokoka. Sasa anakuambia Marebo ameokoka. Ningekuimbia kidogo lakini kwa sababu sio mwimbaji. Kwa hiyo nataka niwaambie karibuni sana katika tamasha la Pasaka.
Kwa mwaka huu tamasha hilo linafanyika huku likiwa na ujumbe wa kupinga ukatili, mauaji kwa watu wenye ulemavu wa ngozi, ambapo baadhi ya fedha zitakazopatikana zitatumika kununua baiskeli kwa watu wenye ulemavu.
Baadaye kwenye ukurasa wetu wa Facebook nitakusomea maoni ambayo utatuandikia kuhusiana tu na maadhimisho haya ya siku ya Ijumaa Kuu Machi 25 mwaka 2016. Lakini kama kawaida yake rafiki yenu Mwewe namtoa kwenye kioto chake, ameruka wapi leo? Hem, tuungane naye.
Mao Zedong, uwanja mkongwe wenye historia kubwa Zanzibar, jina la kiongozi mmoja aliyekuwa akipendwa sana barani Asia huko. Sasa Mwewe anawauliza Wazanzibari, uko wapi uwanja wa Mao Zedong? Jibu ni haupo, umeshatoweka, umekwisha kabisa, imebaki stori tu. Mwewe ameumia sana baada ya kuona uwanja huu sasa umegeuzwa jalala la kutupia takataka na vichaka vikubwa ndivyo vilivyozunguka uwanja huu ambao sasa ni kama bonde tu, hakuna tena uwanja hapo. Hivi wahusika mutamueleza nini Mwewe mpaka awaelewe? Sababu Mwewe anaona kama jalala tu, na kama siyo jalala, mbona hakuna kibao chochote cha kukataza watu wasitupe taka hapo? Ndugu zangu Wazanzibari, Mwewe atawalaumu mno kama kiwanja hiki kitaendelea kubakia kwenye hali kama hii anayokuonyesha Mwewe hapa. Tena amehuzunika mno, maana historia ya kiwanja hiki anaifahamu vizuri sana Mwewe. Sasa ili kuwatuliza wadau wa michezo pamoja na Mwewe mwenyewe, hebu tupeni maelezo ya kueleweka, nini kinaendelea kwenye uwanja huu, au ndio umekwisha? Kutoka Zanzibar, Mwewe hana zaidi, anaruka zake huyo.
Mwewe alipaa kuelekea huko visiwani Zanzibar. Tuende mapumziko mafupi, tukirejea ni habari kimataifa.
Kila dakika unaweza kupata habari, na ili usisubiri saa kamili ili kujua yaliyojiri duniani, Habari Clouds imelitambua hilo na kukupa Habari Clouds.